Shalom, shalom watu wa Mungu, ninakukaribisha kwenye mwongozo wa maombi haya ya Anza Mwaka na Bwana. Na leo ni siku yetu ya tano ya maombi haya ya Anza Mwaka na Bwana, na kwenye maombi haya ninakupa agenda ya kuombea. Tuko kwenye maombi ya mfungo wa siku 30 kwa ajili ya kuombea mwezi huu, kuombea mwaka huu wa 2025. Karibu kwenye agenda ya siku ya leo. Agenda ya siku ya leo tunaomba kwa habari ya tunaipata kutoka kitabu cha Kutoka ile sura ya 14, Kutoka sura ya 14 ule mstari wa 13 na ule mstari wa 14. Mstari wa 13 na mstari wa 14. Kumbuka lengo la maombi haya ni kukabili mwaka kwa maombi, kukabidhi mwaka kwenye maombi. Kwa hiyo kila siku tunakuwa na agenda ya kuombea, tukimsihi Mungu atusaidie kwenye mwaka huu na tukimsihi Mungu mwaka huu ni wa baraka na wa amani kwenye maisha yetu. Kwa hiyo nitasoma kitabu cha Kutoka ile sura ya 14 mstari wa 13. Biblia inasema, Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo, kwa maana hao Wamisri mliowaona leo hamtawaona tena milele. Hao Wamisri mliowaona leo hamtawaona tena milele. Mtu wa Mungu, nataka tu ushike neno hilo kwamba hao Wamisri mliowaona leo hamtawaona tena milele. Alafu useme kwamba Wamisri niliowaona mwaka jana sitawaona tena mwaka huu, au useme kwamba Wamisri niliowaona mwaka jana sitawaona tena milele. Wamisri niliowaona mwaka jana sitawaona tena mwaka huu, au Wamisri niliowaona mwaka jana sitawaona tena milele. Ni kwa nini muhimu sana kuomba maombi haya? Ni muhimu kuomba maombi haya kwa sababu ni maombi ambayo Musa aliyaomba wakati wana wa Israeli wanatoka Misri wanaenda Kanaani. Walikutana na bahari ya Shamu. Walipokutana na bahari ya Shamu, walipotoka Misri kwenda Kanaani wakakutana na hii bahari ya Shamu. Maandiko yanaonyesha kwamba Farao aliwafuata nyuma, na Farao aliwafuata nyuma. Mara nyingi tunapotoka, Mungu anapotuinua na kutupeleka viwango vingine, hata kile kiwango ambacho Mungu anakupeleka, adui ana tabia ya kukufuata pale. Nataka twende pamoja. Maandiko yanasema pepo mchafu anapomtoka mtu anaenda anatafuta mahali pa kupumzika, akikosa anarudi pale kwenye nyumba yake, anarudi kwa yule mtu ambaye alikuwa yuko ndani yake. Na Biblia inasema anaenda kuangalia kwamba kama akikuta ni pasafi haingii, anaenda anachukua wenzake saba, wanakuja na hali ya mtu yule inakuwa mbaya kuliko hapo awali. Kwa hiyo maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba adui hana tabia ya kukuacha. Adui akikuacha leo, kesho anakufuatilia kujua, je, huyu mtu bado yupo? Huyu mtu naweza kumwingia? Kwa hiyo adui ana tabia ya kutaka kutoka na sisi, kwenda na sisi, kuvuka na sisi. Kama unavuka ng'ambo, adui akuacha, anataka avuke na wewe ng'ambo. Kama wewe unataka kwenda mkoa mwingine uwe salama, adui akuachi. Sio kwamba usema mimi nilipokuwa Dar es Salaam nilikuwa nafanikiwa, lakini sasa nataka nitoke niende nikiwa Dar sifanikiwi, nataka niende Tanga, labda Tanga nitafanikiwa. Hayo mapepo yalikuwa na kuzuia usifanikiwe Dar es Salaam, hata ukienda Tanga yanakufuata, yatakufuata tu. Hata ukiwa Marekani. Mimi nawasiliana na watu, mtu yuko Marekani anafuatiliwa na ile vita, yani ile vita iliyokuwa na wewe hapa bado inakufuatilia kule kule Marekani, kwa sababu adui haogopi. Lengo la adui ni kutufuatilia. Sasa maandiko yanaonyesha jinsi ambavyo Farao aliwaachia wana wa Israeli wakatoka wakaenda kwamba waende Kanaani, lakini huku nyuma akasema haiwezekani, lazima niwafuatilie hawa watu ili niweze kuwapata tena, niweze kuwamiliki tena. Adui hawezi kukubali kabisa ukafanikiwa moja kwa moja. Sasa tumevuka mwaka, tunapovuka mwaka 2024 tunaenda 2028, maadui waliokuwepo mwaka jana wanakufuatilia tena mwaka huu. Na utashangaa sana mtu wa Mungu, vita uliokutana nayo mwaka jana unashangaa unakutana nayo mwaka huu. Jaribu ambalo ulikutana nalo mwaka jana unashangaa kwamba na mwaka huu ulipo. Yani adui anatafuta, yani shetani anatafuta namna ambavyo yale mabaya yote, ile vita yote, yale mapambano yote, ule uharibifu wote ambao ulikuwa nao mwaka jana uvuke na wewe mwaka sasa uko 2025. Lakini cha kushangaza ni Kwamba unakutana na madeni ya zamani, unakutana na vita ya zamani, unakutana na maadui ya zamani. Watu watashangaa, mwaka umebadilika, lakini vita haijabadilika. Mwaka umebadilika, lakini maadui zako ni wale wale. Mwaka umebadilika, lakini mapambano yako ni yale yale. Kwa nini? Kwa sababu Farao aliwafuata wana wa Israeli, aliwafuata. Adui anakufuata, yule adui wa mwaka jana anakufuata na mwaka huu, ile vita ya mwaka jana nakufuata na mwaka huu. Mwaka jana walikudhulumu na mwaka huu wanataka wakudhulumu. Mwaka jana walikuibia, mwaka huu tena wanataka kuibie. Mwaka jana ulikataliwa, mwaka huu tena wanataka ukataliwe tena, wanataka uwe na uharibifu mkubwa zaidi mwaka huu kuliko ule wa mwaka jana. Sasa ni lazima tujue, kwa sababu watu wengi watasema mwaka mpya, mwaka mpya ni sawa, lakini utashangaa vita sio mpya, vita ni ile ile ya mwaka jana. Yako mapambano yale ya mwaka jana ambayo yanavuka kutufuatilia, yanavuka kuja pamoja nasi, yanataka yaendelee kutufuatilia kwenye mwaka wa 2025. Na mimi nataka nikufundishe siri ya ajabu sana ya maombi ya Musa aliyoomba kabla ya kuvuka ule mto. Alitamka akasema, Wamisri mnaowaona leo hamtawaona tena. Nataka mtu wa Mungu uombe haya maombi leo kwamba Wamisri tuliowaona mwaka jana hatutawaona tena mwaka huu. Maadui ambao tumewaona mwaka jana haututawaona tena mwaka huu. Mapambano uliyopambana mwaka jana, mwaka huu hautapambana hayo mapambano. Kama kuna magonjwa yalikutesa mwaka jana, mwaka huu hayo magonjwa hayatakutesa kwa jina la Yesu. Yaani maana yake ni kwamba hautavuka mwaka huu na yale magonjwa ambayo yalikuwa yanakutesa mwaka jana. Sasa ni maombi, serious prayer point. Ni point, ni agenda muhimu sana ya kuomba. Mimi ningekuwa wewe naandika kabisa matatizo yote, tabu zote ambazo nilikutana nazo mwaka jana. Ni tabu zote, mapambano yote, uharibifu wote ambao ulikutana nao mwaka jana, umwambie Mungu, haya mabaya niliyoyapata mwaka jana sitayapata mwaka huu. Haya mapepo yaliyonisumbua mwaka jana, mwaka huu sitayaona tena. Musa alitabiri. This is a prophetic prayer. Haya ni maombi ya kinabii ya kuomba ya kwamba matatizo niliyokutana nayo mwaka jana, mwaka huu sitakutana nayo. Matatizo niliyoyapata mwaka jana, mwaka huu sitayapata. Vita niliyokutana nayo mwaka jana, mwaka huu sitakutana nayo. Vita niliyoishindwa mwaka jana, mwaka huu sitaishindwa hiyo vita. Mwaka huu nitaishinda hiyo vita. Uharibifu ambao nilikutana nao mwaka jana, mwaka huu uharibifu sitaupata. Kudhulumiwa ambako nilidhulumiwa mwaka jana, mwaka huu sitadhulumiwa kwa jina la Yesu. Mahali popote ambako nilidhulumiwa mwaka jana, mwaka huu sitadhulumiwa. Mahali popote ambapo nilikataliwa mwaka jana, mwaka huu nitakubalika na kupokelewa. Kila aina ya vita ambayo nilishindana nayo mwaka jana, mwaka huu hiyo vita sitashindana nayo. Mahali nilipoanguka mwaka jana, mwaka huu sitaanguka. Mahali ambapo niliaibika mwaka jana, mwaka huu sitaaibika. Hasara ambazo nilizipata mwaka jana, mwaka huu sitazipata. Tuombe kwenye maombi haya, uombe na utamke kwa imani kabisa. Musa akawaambia, semeni ya kwamba hawa wa Misri mliowaona hamtawaona tena. Na mimi nataka nitamke prophetic word, prophetic maneno ya kinabii kwa ajili yako msikilizaji ambao unanisikiliza, ya kwamba vita na Wamisri ambao ulikutana nao mwaka jana, mwaka huu hautawaona tena. Hiyo vita haitakufuatilia mwaka huu kwa jina la Yesu. Kama kuna mabaya ambao ulikutana nao mwaka jana, mwaka huu hautakutana na hayo mabaya kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kama kuna uharibifu wowote ambao ulikutana nao mwaka jana, mwaka huu hautakutana na uharibifu katika jina la Yesu. Kama kuna hasara zozote ambazo ulikutana nazo mwaka jana, mwaka huu hautakutana na hizo hasara katika jina la Yesu. Kila uharibifu ambao ulikutana nao mwaka jana, ninatamka neno la kinabii kwenye maisha yako ya kwamba utakutana na huo uharibifu. Hasara zote, hasara zote, uharibifu wote, mabaya yote ambayo ulikutana nayo mwaka jana, ninaamuru na kutangaza kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai ya kwamba hautakutana na hayo mabaya. Mwaka jana ulidhulumiwa, mwaka huu hautadhulumiwa kwa jina la Yesu. Mwaka jana ulilala kitandani, uliteseka, afya yako ilikutesa, ulionewa na magonjwa. Mwaka huu ninatangaza Tangaza afya njema kwenye maisha yako kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Yale magonjwa ya mwaka jana tunayaamuru hayatakuja kwako mwaka huu 2025. Mwaka jana ulikuwa ni mtu wa vilio, mwaka jana ukawa ni mtu wa huzuni, mwaka jana ukawa ni mtu wa maombolezo, mwaka jana ukawa ni mtu wa kukataliwa, ukawa ni mtu wa kuonewa. Leo ninatangaza kwa mamlaka ya jina la Yesu ya kwamba vilio na huzuni na maombolezo vya mwaka jana havitakuwa pamoja nawe 2025. Uwe ni mwaka wako wa kufurahi, mwaka wako wa kuwa na amani, mwaka wako wa kuwa na ushindi kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kama kuna hasara ambazo ulizipata kwenye biashara, kwenye kazi, kwenye kampuni yako, hasara yoyote ambayo ulipata mwaka jana, ninatangaza na kuamuru kwa jina la Yesu ya kwamba hasara zote ambazo ulizipata mwaka jana hautazipata tena mwaka huu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kila hasara ambayo ulikutana nayo mwaka jana, ninaamuru hiyo hasara hautaipata. Kama kuna aibu yote ambayo ulipata mwaka jana, ninatangaza na kuamuru kwa mamlaka ya jina la Yesu ya kwamba hiyo aibu haitapata nafasi tena, hautaiona tena. 2025 uwe mbali na aibu ukapate heshima. Mwaka huu ni mwaka wako wa kupata heshima kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya damu ya Yesu Kristo, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninatangaza kuanzia leo, ikiwa kuna uharibifu wowote ambao uliupata mwaka jana, ninatangaza na kuamuru ya kwamba huo uharibifu hautaupata tena. 2025 hutauona huo uharibifu, hutaona huo uharibifu. Ajali zote ambazo ulizipata mwaka jana, ninatangaza kwamba mwaka huu hakuna ajali ambayo itakupata kwa mamlaka ya jina la Yesu, na kutenga mbali na ajali, na kutenga mbali na uharibifu, na kutenga mbali na hila zote za ule mwovu adui kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Ninakutenga mbali na ajali, uwe mbali na ajali. 2025 zile ajali za mwaka jana hautaziona mwaka huu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Walikukataa mwaka jana, ninaamuru mwaka huu wakukubali, mwaka huu ukapokelewe, mwaka huu ukasikilizwe. Kama mwaka jana hukusikilizwa, mwaka jana hukukubalika, mwaka jana hukupokelewa, natangaza mwaka huu ukakubalike na kupokelewa na kusikilizwa katika jina la Yesu. Nyota yako ikang'ae. Kama mwaka jana nyota yako haikung'aa, mwaka huu ninaamuru na kutangaza kwa jina la Yesu ya kwamba nyota yako itang'aa 2025. Nyota yako ikang'ae, kibali chako kikang'ae. Mwaka jana ukuweza kununua kiwanja, mwaka huu kanunue kwa jina la Yesu. Mwaka jana ulishindwa kujenga, mwaka huu kajenge kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mwaka jana ukuolewa, mwaka huu utaolewa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mwaka jana ukuoa, natangaza mwaka huu kaoe kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kila aina ya vita, kila aina ya uharibifu, kila iliyoshindikana mwaka jana, mwaka huu likawezekane. Wale wa Misri utawaona tena, wale maadui zako utawaona tena. Vita ulioshindwa mwaka jana, mwaka huu utaishinda hiyo vita. Vita ambayo ulishindwa mwaka jana, mwaka huu utashinda. Mahali ambapo ulianguka mwaka jana, mwaka huu hautaanguka kwa mamlaka ya jina la Yesu. Taka uombe pamoja nami, endelea kuomba, endelea kukiri, endelea kutamka ya kwamba niliposhindwa mwaka jana, mwaka huu nitashinda. Nilipokwama mwaka jana, mwaka huu sitakwama. Nilipokataliwa mwaka jana, mwaka huu nitakubalika. Endelea kukiri na kutamka kwa imani kabisa na kwa ujasiri kabisa. Tangaza adui ajue ya kwamba umekubali, umekataa kushindwa mwaka huu. Hautashindwa kama mwaka jana, hautaanguka kama mwaka jana, hautakataliwa kama mwaka jana. Mwaka huu utainuka, mwaka huu utafanikiwa. Mwaka jana roho ya umaskini ilikushikilia, mwaka huu hautashikiliwa na hiyo roho ya umasikini. Roho ya umasikini haitakuwa sehemu ya maisha yako kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya damu ya Yesu. Ninatangaza, tangaza pamoja nami ya kwamba mwaka huu kila adui ambaye alisimama nayo mwaka jana, mwaka huu hatakuona. Walikuzuilia mwaka jana, mwaka huu hawatakuzuilia kwa jina la Yesu. Hawatakuzuilia mahali ambapo mwaka jana walikuzuilia ili usipite, ili usifanikiwe, mwaka huu hawatakuzuilia, hawatakukwamisha, hawatakuzuilia kwa mamlaka ya jina la Yesu. Biashara ambayo uliifanya mwaka jana ukafeli na ukashindwa, mwaka huu utaifanya. Mipango uliyokuwa nayo mwaka jana ambayo haikufanikiwa, mwaka huu itafanikiwa. Viwango ambavyo hukufika mwaka jana vya kimaendeleo na vya kimaisha, mwaka huu utafika, mwaka huu utafika hivyo viwango na kupita na kwenda mbele kwa mamlaka ya jina la Yesu. Pokea neema na kibali, na amuru neema Mungu uliye hai, ninaachilia neema ya kuinuka kwa watoto wako ambao wananisikiliza. Naachilia kibali zaidi, naachilia neema zaidi, naachilia nguvu zaidi, naachilia uwezo zaidi, naachilia kibali zaidi kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya damu ya Yesu Kristo. Yale yaliyoshindikana mwaka jana, mwaka huu yakawezekane. Pale ambapo hukuvuka mwaka jana, natangaza mwaka uvuke kwa mamlaka ya jina la Yesu. Hutaona yale mabaya tena, hutaona ule uharibifu tena. Zile hasara za mwaka jana hautaziona mwaka huu. Zile hasara za mwaka jana, yale mapepo ambayo yalikufuatilia mwaka jana, mwaka huu hayatakufuatilia tena katika jina la Yesu Kristo. Na kwa mamlaka ya damu ya Yesu, kwa damu ya msalaba, ulikoshindwa mwaka jana, mwaka huu utashinda, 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 na zaidi ya kushinda. Yaliyoshindikana mwaka jana, mwaka huu yatawezekana kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Baba, ninatangaza ya kwamba wale wa Misri ambao tuliwaona mwaka jana, ile vita ambayo tuliona mwaka jana, wale maadui ambao tuliwaona mwaka jana, ule uharibifu ambao tuliuona mwaka jana, hatutauona tena mwaka huu katika jina la Yesu. Mungu uliye hai, ninatangaza neema kwa msikilizaji ambaye ananisikiliza sasa, maana hatujui ni vita ipi ambayo alikutana nayo mwaka jana, hatujui ni mabaya gani ambayo alikutana nayo mwaka jana, hatujui ni magonjwa mangapi ambayo alikutana nayo mwaka jana, hatujui ni ajali ngapi ambazo alikutana nazo mwaka jana, hatujui ni maombolezo mangapi, hatujui ni misiba mingapi ambayo Bwana watoto wako walikutana mwaka jana, hatujui ni mikosi na balaa ngapi ambazo zilikuwepo mwaka jana. Kwa mamlaka ya jina la Yesu tunasimama kwenye madhabahu yako tukiamuru na kutangaza ya kwamba yale mabaya yote, ule uharibifu wote, zile hila zote, ile kushindwa kote kwa mwaka jana, mwaka utupe neema ya kushinda, mwaka utupe neema Bwana, tupe neema ya kushinda, tupe neema ya kufanikiwa, tupe neema ya kuinuka katika jina la Yesu. Hatutapita njia za mwaka jana zenye kushindwa na kufele. Mahali ambapo tulianguka hatutaanguka tena hapo. Mahali ambapo tulishindwa hatutashindwa tena hapo, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya damu ya Yesu. Ingilia kati Mungu wetu, ingilia kati Jehova, ingilia kati Mfalme, ukapigani watoto wako. Tunautangaza mwaka huu yale ambayo yalitokea mwaka jana mwezi wa kwanza, mabaya yaliyotupata mwaka jana kwenye mwezi wa kwanza hayatatupata kwenye mwezi huu. Baba, ninatangaza 2025, 2025, wewe ukasimame nasi, ukatupiganie, uso wako ende pamoja nasi, neema yako itulinde, neema yako itufunike, neema yako itupiganie, ulinzi wako pamoja nasi kwa mamlaka ya jina la Yesu. Tunakabidhi mwaka huu kwenye madhabahu yako, tunakabidhi mwaka huu, mwaka 2025, sikia neno la Bwana, wakatae maadui zetu wanaotufuatilia, wakatae, wakatae wote ambao wanatufuatilia, ukatae kila aina ya vita ya mwaka jana ambayo inatufuatilia mwaka huu, tunakwenda kinyume nayo. Tunafunika Januari hii, tunafunika mwezi wa pili kwa damu ya Yesu Kristo, tunafunika mwezi wa tatu kwa damu ya Yesu Kristo, tunafunika mwezi wa nne kwa damu ya Yesu Kristo, tunafunika mwezi wa tano kwa damu ya Yesu Kristo, tunafunika mwezi wa sita kwa damu ya Yesu Kristo, tunafunika mwezi wa saba kwa damu ya Yesu Kristo, tunafunika mwezi wa nane kwa damu ya Yesu Kristo, tunafunika mwezi wa nane kwa damu ya Yesu Kristo, tunafunika mwezi wa tisa kwa damu ya Yesu Kristo, tunafunika mwezi wa saba kwa damu ya Yesu Kristo, tunafunika mwezi wa sita kwa damu ya Yesu Kristo, tunafunika mwezi wa 10 kwa damu ya Yesu Kristo, tunafunika mwezi wa 11 kwa damu ya Yesu Kristo, ninafunika mwezi wa 12 kwa damu ya Yesu Kristo. Baba, tupiganie mwezi wa 12, tuone uwezo wako mwezi wa 10 Bwana, na ule wa 11, ule mwezi wa 9, ule mwezi wa 8 tunautaja kwenye madhabahu yako, na mwezi wa 7 Bwana tunauchovya kwenye bahari ya damu ya Yesu, na mwezi wa 6 Bwana tunauchovya kwenye bahari ya damu ya Yesu, na mwezi wa 5 Bwana tunauchovya kwenye bahari ya damu ya Yesu, na mwezi wa 4 Bwana tunauchovya kwenye bahari ya damu ya Yesu, ule mwezi wa 3 Bwana tunauchovya kwenye bahari ya damu ya Yesu Kristo, mwezi wa pili Bwana, miezi yote ya mwaka huu, wiki zote za mwaka huu, siku zote za mwaka huu, masaa yote ya mwaka huu, dakika zote za mwaka huu tunazifunika kwa damu ya Yesu. Sekunde zote za mwaka huu tunazikabidhi kwa damu ya Yesu. Adui hatapata nafasi, adui hatasimama, adui hatafanikiwa, adui hatavuka pamoja nasi. Tusaidie Bwana, tuingize salama, tuvushe salama, tupiganie Bwana, tuwe salama 2025 kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya damu ya Yesu. Asante kwa neema, asante kwa kibali Bwana.
Asante kwa uaminifu wako. 2025, neema yako Bwana itulinde na kutufunika. Wamisri tulioona mwaka jana hatutawaona tena mwaka huu, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya damu ya Yesu. Vita ambazo watoto wetu walikutana nazo mwaka jana kwenye masomo yao, kwenye maisha yao, hawatakutana na hizo vita mwaka huu. Tunaomba kwa ajili ya watoto wetu, tunaomba kwa ajili ya familia zetu, majaribu ambazo familia zetu zimekutana nayo mwaka jana, mwaka huu e Bwana hatutakutana nayo majaribu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya damu ya Yesu. Baba, asante kwa neema na kibali. Baba, asante kwa nguvu zako. Baba, asante kwa uaminifu wako. Baba, asante kwa neema na kibali chako na nguvu zako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Damu yako Bwana inayonena mema, ikanene mema Mungu. Damu yako iliyomwagika msalabani ikanene mema kwa ajili yetu. Usitupungukie Bwana, usituache Bwana, ukaendelee kutupigania 2025 Jehova, tukauone mkono wako, tukaone wema wako, tukazione baraka zako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante Yesu kwa neema na kibali na uaminifu wako e Bwana. Tunakushukuru maana Wamisri tuliowaona mwaka jana hatutawaona tena, maadui wa mwaka jana hatutawaona tena, ile vita ya mwaka jana hatutaiona tena, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu, amen. Mtu wa Mungu, Mungu akubariki. Mungu akuinue. Endelea kuomba maombi haya, ni mambo muhimu sana, ni mambo muhimu sana ya kukusaidia, na tafadhali watumie na watu wengine, share na watu wengine kadiri unavyoweza. Pia usiache kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Ukombozi wa Familia. Subscribe, share na kucomment, na pia share na watu wengine. Ninakuomba sana kwa namba hii ambayo ninakutajia, ikiwa haupo kwenye group letu la WhatsApp ambalo ni group la maombi, tafadhali nitumie ujumbe kwenye WhatsApp namba 0752 966389. Nitumie message kwenye namba hiyo, nami nitakuunga kwenye grupu la ukombozi wa familia, na niandikie tu hapo kwamba Wamisri niliowaona mwaka jana sitawaona tena milele. Andika hapo kwenye comment kwamba Wamisri niliowaona mwaka jana sitawaona tena milele. Unajiconnect na upako na nguvu hiyo ya kukataa ile vita ya mwaka jana isikufuatilie tena mwaka huu. Mungu akubariki na kukuinua. Ulikuwa nami mtumishi wa Mungu Jackson Mndeme kutoka huduma ya ukombozi wa familia. Tukutane tena kesho kwenye agenda ya maombi ya siku ya kesho. Kumbuka kufunga kama unaweza kufunga, kumbuka kuomba. Usikubali siku ikapita bila kufunga na kuomba, ama bila kupata tu muda wa kukaa na kuomba kwa ajili ya mwaka huu. Ni muhimu sana. Maombi haya ni maombi ya akiba ambayo yatakusaidia katika miezi mingi ijayo. Mungu akubariki na kukutunza. Amen.